Pendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu kutoka Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi 29. Katika Injili hii mwandishi Marko ametuwekea mambo makuu matatu muhimu yatakayotuongoza katika tafakari yetu hii. La kwanza, hitaji au kiu ya kupokea uponyaji, na la pili, imani thabiti kwa Yesu, na la tatu, msaada wa Mungu katika imani yetu. Ndugu zangu, katika maisha ya ufuasi, sisi kama Wakristo tunaweza kuongozwa na sheria na kutimiza matakwa ya sheria zinazotuelekeza tutimize yale ambayo yanatupasa kutimiza bila pengine kuwa na imani thabiti. Mfano, tunaweza kushiriki misa kila Dominika na sherehe zilizoamriwa na kanisa pamoja na kupokea Ekaristi Takatifu tukitimiza sheria ya kanisa, pengine bila imani thabiti kwa Mungu aliyetuamuru tuyatimize hayo. Na hii inajionyesha pale tunapotakiwa imani yetu ijidhihirishe kwa watu wanaokuja kwetu wakihitaji msaada baada ya kuvutwa na maisha yetu. Hili limejitokeza kwenye Injili hii pale wanafunzi wa Yesu walipoletewa mtu aliyekuwa na pepo wasiweze kumtoa. Na Yesu anawauliza, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi mpaka lini? Kauli hii au swali hili la Yesu lilikuwa fundisho kwa wanafunzi wake kwamba imani ndiyo kigezo muhimu cha ufuasi wao, na hivyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu tukiwa na imani. Nasi leo wafuasi wake Kristu kwa njia ya ubatizo tumefanywa makuhani, manabii na wafalme. Tukumbuke mapenzi ya Mungu yanatimizwa tukiwa na imani. Tunapotekeleza yale ambayo yanatupasa kuyatekeleza, tukumbuke imani yetu kwa Mungu ndiyo itaweza kutatua shida zetu na shida za wale wanaotuomba msaada. Lakini imani yetu yatupasa iwe thabiti, isiyoyumba katika kumwelekea Mungu kama ile ya Ayubu. Rejea Ayubu sura ya 10 aya ya kwanza hadi 12. Katika Injili hii mtu ambaye anampeleka mtoto wake ili aponywe alikuwa na hitaji la kupata uponyaji wa mtoto wake na alikuwa na imani thabiti kwa Yesu Kristu. Ndiyo maana alipomwona Yesu alimkimbilia na kumweleza shida yake na aliweza kupata uponyaji wa mtoto wake. Sisi nasi katika mahangaiko yetu ya maisha tunaye wa kutuponya, huyu si mwingine bali ni Yesu Kristu. Tukumbuke daima yeye ndiye aliyekuja ili tupate uzima wa milele, na tunapojiona hatustahili kwa maana ya kwamba ni wadhambi, yeye anatuambia alikuja kukiokoa kile kilichopotea. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 11. Nasi leo tulio wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristu tuna shida mbalimbali, pengine za magonjwa, mahusiano, vilema mbalimbali na shida za uchumi. Kitu cha kwanza ni kutambua shida yetu. Cha pili ni nia ya kuiondoa hiyo shida. Kuna msemo unasema, huwezi kupotea njia kama hujui uendako. Hivyo kutambua tatizo ulilonalo ni mwanzo wa kulitatua. Mtu huyu kwenye Injili yetu alijua tatizo la mwanae na alijua nani ataweza kumsaidia kupona, yaani kumuondoa pepo, na ndiyo maana aliweza kumleta kwa Yesu na kuonyesha nia yake ambayo ni kumsaidia mwanae huyo aweze kupona, na Yesu alimsaidia baada ya kuonyesha imani yake kwa Yesu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, neno la Injili hii limesisitiza imani kama kigezo kikuu cha kupatiwa mahitaji yetu.
Tuyaombayo kwa Mungu. Kututhibitishia hilo, Yesu alimjibu yule mtu, yote yawezekana kwa yule aaminie. Wanafunzi wa Yesu katika maelezo yao walikiri kutokutimiza kile ambacho walipenda kukitoa kwa mtu yule aliyekuwa na pepo. Wanasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anawajibu kwamba njia pekee ya wao ni kuomba. Ni changamoto kwetu sisi pia Wakristu tujiulize, je, tunasali? Tunazungumza na Mungu kwa njia ya sala? Tunaposali tunazungumza na Mungu na kumruhusu atende inavyompendeza katika maisha yetu, na pia kukubali sisi kuwa ni chombo chake katika kutimiza mapenzi yake. Yesu mwenyewe katika matukio mbalimbali alipata muda wa kujitenga na kuongea na Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 1 aya 35. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, pengine imani yetu inaweza kutawaliwa na mashaka. Tumwombe Mungu atusaidie kuamini kwetu kwa kutuondolea mashaka hayo, na tumtumainie yeye ili atusaidie kuamini kwetu. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa nami Frate Festo Shiku wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, nayesoma Seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa 3 wa teolojia.